Wanakuja kwako.
Kwingineko, mtazamaji, maafisa kutoka Tume ya Uwiano na Utangamano nchini NCIC wameandaa mkutano na wadau wa usalama mjini Maralal, kaunti ya Samburu, kuzindua mwongozo unaoangazia mbinu ya kubaini matamshi ya chuki, majukumu ya maafisa wanaodhibiti matamshi ya chuki katika jamii na uwanja wa kisiasa, pamoja na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii wakati taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu. Kulingana na naibu mkurugenzi wa NCIC anayeshughulikia maswala ya sheria Chalo Mwengi, maswala ya uchochezi kupitia matamshi ya chuki kwa sasa yamebadili mkondo wake, huku matumizi ya mtandao yakiongoza kwa asilimia kubwa. Mwengi amesema tume ya NCIC imebuni kifaa maalum cha kuainisha na kutambua matamshi ya chuki kwenye mitandao ya kijamii kutokana na jinsi inavyoeneza uhasama wa chuki kwa haraka.
We have a tool for monitoring social media platforms. This is informed by the nature of hate speech. Currently, it has migrated from the traditional platforms. These are political rallies, burials, and social events, to social media platforms. So in order to mitigate this, we've developed a guideline, which is a tool for monitoring social media. It highlights what is hate speech and other contraventions, how to monitor hate speech, what kind of evidence should be gathered, how it should be preserved.
We are using the Ngao structure to hold public barazas that promote peace and social cohesion amongst the various communities that stay in Samburu County. And to a greater extent, we have seen or achieved some of the milestones.
Some of us who work with the church are doing our best to talk to our people to remain united and live together in peace.
Zaidi ya viongozi 250 wa vijana walikutana jijini Nairobi.